Katika usiku ni mvua nzito, ngurumo za radi, kijana mdogo anayefahamika kama Somon alikuwa ameambatana na wazazi wake wakiwa katika gari huku wakifanya matembezi. Habari kubwa ilikuwa ikitangazwa katika redio wakati huo ni kuhusiana na uchaguzi ulioweza kufanyika na kumpata meya mkubwa sana katika jiji lao. Hivyo walikuwa wakifurahia kweli kweli. Hawa wazazi wake na Somon wote walikuwa ni maafisa wa polisi, walikuwa na dili na kesi za mauaji. Kutokana na hali ya ubize na majukumu makubwa walionayo, wakaamua kumpeleka Somon kwa babu yake ili aweze kuchukua uangalifu pindi watakapomaliza majukumu yao, basi watakwenda kumchukua mtoto wao. Majira hayo hayo ya usiku, kuna mhalifu mmoja alikuwa amedundwa kweli kweli. Leo aliingia katika mikono mibaya ya maafisa wa polisi. Sasa alikuwa amechezea kichapo mpaka akafika juu kabisa ya ghorofa na hapa yuko tayari kujiua. Lakini kabla ya kujiua, mhalifu huyu alichukua simu yake na kufanya mawasiliano. Inaonekana ni kama alikuwa akiwapa taarifa wenzake, kitu ambacho kikawatia shaka mapolisi wengine, na hapo akampigia baba yake na Somon na kumwambia kuwa awe makini sana katika njia, kwani mhalifu mmoja ameweza kukamatwa, lakini ameonekana akiwa anafanya mawasiliano. Huyu mhalifu akashambuliwa sana na hawa maaskari, lakini mwisho wa siku akawa ameanguka kutoka juu ya ghorofa mpaka chini. Dakika hiyo hiyo upande wa pili huku kwa babake na Somon, kuna traki kubwa sana ilikuja na kuigonga gari yao, kisha mtoto mdogo akawa ameingia katika hali ya koma. Lakini akiwa katika hali hiyo hiyo aliweza kumshuhudia mtu mmoja akiwa anashuka katika ile gari ya truck na moja kwa moja akawa ameingia katika eneo hili. Miaka kama 7 imepita hivi, ni kijana sasa mwenye umri kama miaka 18, 19 mpaka 20. Siku ya leo alikuwa akiamka tu na moja kwa moja anafanya fujo na bibi yake. Alikuwa akilelewa na bibi yake kwa kitambo kirefu. Sasa wanafanya masiala mengi kweli kweli bana. Lakini ile ajali haikuwa imemwacha mwamba hivi hivi, ilimwachia na ulemavu fulani, kitu ambacho kikasababisha mwamba ashindwe kutembea vizuri. Wakati mwingi sana alikuwa akiketi chumbani kwake na kuchora picha za mashujaa mbalimbali, na wakati wote ule alikuwa akizitazama. Lakini mmoja kati ya shujaa ambaye alikuwa akimvutia sana ni mwamba Superman. Siku ya leo alipitiwa na marafiki zake na moja kwa moja akawa anaelekea katika duka ambalo linauza tambi kwa wingi sana. Ni duka maarufu kweli kweli, kwani tambi zake ni za ukweli bana. Sasa kuna mdada mmoja alikuwa yuko njiani anatangaza kwamba wazazi wake wameweza kupotea siku za hivi karibuni, alikuwa anahitaji msaada kwa mtu yeyote atakayefanikiwa kuona wazazi wake. Sasa akawa amefika katika ile duka ambalo lina umaarufu sana kwa uuzaji wa tambi, na kuna siri ambayo inaendelea hapa ndani, kwani hili duka kuna mtu mtajiri mmoja ambaye anataka kujenga hoteli yake katika eneo hili, kwa anataka kuondoa watu, japokuwa walikuwa wamekataa kabisa kuliuza duka lao, ila kwa sababu ni masikini wanawaza itakuwaje kwaje vita yao kati yao na huyo tajiri ambaye anataka kununua eneo hili. Alafu huu mgawa ndio mgawa maarufu sana katika mitaa, lakini katika mji mzima, kwa sababu kwanza una watu special. Katika huu mgawa kuna mtu anaitwa Motak. Huyu jamaa ana uwezo wa kuvunja kisu kwa kutumia vidole vyake viwili tu. Na wa pili mfanyakazi anaitwa Mayoke. Huyu bana ana uwezo wa kurusha kitu kikaenda pale pale ilipokuwa amepakusudia, hasa visu. Wa mwisho kabisa anaitwa Ana. Huyu ana uwezo wa kuhisi na kuona mizimu ama mashetani yaliyojilani katika mgawa huu. Dakika hizo hizo wakiwa hapo hapo mgawani, bibi Ana aliweza kuhisi kwamba katika upande wa pili wa mgawa kuna shetani ambao ulikuwa unapita wakati huu. Ikabidi kuambia wenzake, na kisha wakawa wamevalia nguo nyekundu ambazo huwa wanazitumia kama sare zao pindi wanapokwenda kukabiliana na mashetani. Wakawa wameandalia wateja wao vyakula vyao, kisha baada ya hapo wakaambia kuwa watarejea baada ya muda mfupi. Wakawa wamepanda gari yao na kuondoka. Sasa upande wa pili, wakati wanaendelea kutembea tembea mitaani, Somon alimuona bidada Ana akampenda sana wakati huo, lakini Ana hakuwa na time naye kabisa, kwani akapanda gari yao na moja kwa moja akaelekea hilo eneo la tukio. Huyu shetani mwenyewe alishtukia kwamba kuna watu wanamfuatilia nyuma yake. Shetani anafahamika kama Chengsin. Hapa akawa anazuga tu, mwisho wa siku akawa ametoweka kinamna fulani hivi, akatokea juu kabisa upande wa jengo. Ana akawa amemfuata katika hilo jengo, na mwisho wa siku ile shetani likawa limeruka kutoka jengo moja kuingia jengo jingine. Bibi Ana akagundua kwamba hili shetani liko level 3, akawaambia wenzake kwamba shetani tunayemuinda yuko level ya 3. Mchaka mchaka katika kumuinda shetani huu haikuwa rahisi kabisa, kwani alikuwa na nguvu zaidi na wakati mwingine alikuwa akiwapushi kuelekea mbali zaidi. Mwisho wa siku wengine wakawa wanapata mpaka ajali katika michakato ya kumtafuta shetani huyu. Mwisho wa siku wote waliokuwa wanajaribu kuingia katika njia yake wakajikuta na kipata cha moto. Mkuu wao anayewasimamia katika masuala yao akamwambia kuwa wanapaswa kumkimbiza shetani huyu mpaka katika maeneo ya territory ama ngome yao. Chansing baada ya kukimbizwa na mwisho wa siku akajikuta ameingia katika hii ngome. Ajabu ni kwamba ikabidi kukabiliana na huyu mkuu wao hawa wawinda mashetani. Ngumi zilipigwa kweli kweli, lakini bahati mbaya sana mkuu wa wawinda mashetani akawa amejikuta amepoteza maisha. Chansing akanyonya roho ya huyu mzee, kisha baada ya hapo akatamani kuwa na mwili mpya, kwani huu mwili wa kwanza umeweza kushtukiwa, wakati wote ule anaweza akakamatwa tena. Ikabidi kuanza kutafuta mwili upya ambao atakwenda kuingia. Hasa ajabu ni kwamba wakati anaendelea kukimbia akagundua kwamba kuna mwili ambao anastahili kuingia, na haukuwa mwili mwingine bali ulikuwa ni mwili wa mwamba Somon. Somon baada ya kuingiliwa na ile roho ya shetani, mwili wake ulipaa juu ghafla, na kisha baada ya hapo akawa ameshuka chini. Marafiki zake walistaajabu sana kuona jambo lile, wakamwambia kwamba uko sawa. Jamaa akasema yuko sawa, lakini alishtukia kwamba ni kama alikuwa usingizini na mwili wake sasa umepata nguvu mpya baada ya kuamka, kitu ambacho kikawa kinamshangaza kweli kweli. Ikabidi kurudi mpaka nyumbani, lakini alipofika huko nyumbani bibi yake alikuwa amemwandalia keki, kwani siku ya leo ilikuwa ndio siku ya birthday yake. Yaani bibi na mjukuu wana vituko kama vyote bana. Bibi akawa amemtupia keki usoni, mwamba ikabidi kuelekea chumbani ili aweze kujiosha sasa ile keki aliyokuwa amebamiziwa nayo. Lakini katika kwenda kujiosha akagundua kuwa nywele zake zilikuwa zimebadilika sana. Okay, nywele sio issue bana. Ikabidi kujitazama katika mikono, anagundua kwamba kuna vidoti vyeusi vingi sana vikiwa vimetanda katika mikono yake juu kabisa. Mwamba alitumia sabuni kuosha vile vidoti, lakini bado vidoti havikuweza kabisa kutoka. Akajaribu kutumia mpaka mswaki, mswaki ukaisha wote. Akajikuta kabisa amekosa kabisa majibu ni kwa nini vidoti hivi vimeweza kuingia mwilini mwake. Akajaribu kukumbuka siku ya leo ilikuwaje kwaje mpaka akapata vidoti hivi, akagundua kwamba ni ule wakati ambapo alijihisi kwamba amepigwa ni kama na shoti hivi, alafu kisha Baada ya hapo akawa ametua chini. Usingizi haunaga stress yote unamchukua, ukamchukua mwamba na kisha jamaa akawa amelala. Katika ndoto akawa anaota kana kwamba alikuwa amelala juu ya mto na bibi mmoja hivi alikuja na kumsalimia. Akapotezea ndoto hiyo na kisha mapema na alfajiri akatimba huku maeneo ya shuleni. Akiwa katika maeneo ya library, ana rafiki yake ambaye anafahamika kama Mini. Huyu jamaa huwa anaonewa sana na siku ya leo alikuwa akionewa katika maeneo haya ya library, kitu ambacho kikamhuzunisha jamaa na kupaza sauti kwa kusema kuwa wamwachie. Lakini hao jamaa walipogundua kwamba dogo ameanza kupandisha sauti, ikabidi kumfokea, lakini baada ya hapo akaendelea kumpiga zaidi huyu jamaa wake ambaye anafahamika kama Mini. Makelele yakawa mengi pale library. Msimamizi wa library akawa amefika na kuambia kwamba hebu achaneni katika ugomvi wenu. Hao jamaa walipomwachia tu wakasema kwamba dogo, tumekalili sura yako na tunaahidi kwamba tutakufanyia kitu kibaya sana. Upande wa pili tunaonyeshwa gari moja ya kifahari aina ya Rolls Royce ilikuwa imetimba katika mitaa hii, na hapa alishuka mwamba mmoja anafahamika kama Moon. Huyu ndiye mdhamini mkuu wa kile kikosi kinachohusika katika kuwinda mashetani, na siku ya leo alikuja katika msiba wa huyu ambaye alikuwa kiongozi wa mashetani aliyeuliwa siku za hivi karibuni. Akawaeleza hao watatu akiwaambia kwamba lile shetani limetoka na kumuingia mtu ambaye ana udhaifu na ndani yake ana nguvu. Kwa hiyo limeenda kumtumia mwili huo na hawajajua huyu mtu ni nani, na wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanampata mtu huyo mapema kabisa kabla hajafanya madhara yoyote kwa watu. Kile akamwambia kwamba huyo shetani hakuishia tu kumuua kiongozi wao ambaye anasimamia kikundi hiki cha wawinda mashetani, bali alikuwa ameenda kumuua pia mzee mmoja ambaye wakati mwingi alikuwa akipinga serikali kufanya mambo mabaya. Kilichohuzunisha hawa wawinda mashetani ni kwamba eti habari zikaripotiwa kwamba mwamba alienda kujiua mwenyewe kwa kujinyonga, kitu ambacho wakazidi kusema kwamba hapana, ameuliwa, lakini serikali ikahitimisha kwa kusema kwamba huyu jamaa alijinyonga na hakuna mjadala. Tukirudi huku shuleni darasani, mwamba analalamika sana yule Mini, anasema kwamba ilikuwaje unaingilia ugomvi ambao ulikuwa ukuhusu? Haya, angalia sasa umeingilia ugomvi huo. Vipi wakija kukushambulia wewe alafu unajua kisa kwamba una ulemavu wa mguu, huwezi kutembea vizuri, watakuua wewe, unajua unaingilia mambo yasiyokuhusu. Jamaa akawa amekasirika sana kwa sababu rafiki yake amejiingiza katika vita ambayo huenda asiweze kushinda. Hayawi mwisho akawa amekuwa bana. Mwamba kati anarejea nyumbani siku ya leo, wale vibaka wakawa wamejitokeza kwa mbele na hawa sasa wanataka kulipa kisasi. Karibu mchumba, wakaanza kumshambulia jamaa, piga kweli kweli pamoja na rafiki yake Mini. Jamaa akawa amecheka kweli kweli bana na kuporwa vitu vyake karibia vyote yani. Bahati nzuri sana bibi Ana yule mwinda mashetani alikuwa akipita katika mitaa hiyo hiyo na akaweza kulikuta tukio hili, ikabidi kwenda kuwasaidia wa jamaa, ndio ikawa pona pona yao, wakarudishiwa na vitu vyao. Mwisho wa siku akawa ameondoka. Bibi Ana moja kwa moja katimba katika mgahawa ambao wakati mwingi huwa anafanyia kazi. Sasa ajabu ni kwamba mwamba Solomon, kumbuka kwamba anampenda sana bibi Ana, akawa amemfuata mpaka huko eti akawa anamwambia kwamba naomba na mimi unifundishe kuwa na nguvu kama hivyo. Lakini ajabu ni kwamba kumbe bibi Ana hakuwa ameenda pale kwa bahati mbaya, alikuwa amemkusudia mwamba kwa sababu aligundua kwamba jamaa ana vidoti vitano katika mkono wake na huyu ana roho ya wale wawinda mashetani. Ikabidi kumwambia kwamba wewe ndio tulikuwa tunakutafuta na tulikuwa tunahitaji sana ujiunge katika kundi letu kwa sababu ulizaliwa kwa lengo la kuwawinda mashetani. Angalia vidole vyako vina vidoti vitano kama mimi ambavyo ninavyo, na kila mmoja akajaribu kuonesha. Akamwambia chukua mkono wako weka katika kifua, kisha fumba macho yako, ndani ya sekunde 3 utaelewa kuwa wewe ni nani na umeumbwa kwa kusudi lipi. Bwana mwamba akawa amefunga sasa macho yake, na wakamwahidi kwamba kama akiungana nao katika kupambania watu katika kuwakomboa kutoka katika mashetani, basi watakwenda kumtibu mguu wake. Jamaa alifurahi kweli kweli na kusema kuwa yuko tayari. Ikabidi kufumba macho yake. Baada ya kufumba macho yake akatokea katika eneo lile lile la ndoto ambayo alikuwa ameota siku ya jana, kana kwamba anakutana na mzee mmoja hivi. Huyu bibi akamwambia kuwa uko katika mpaka wa dunia na kifo, ama mpaka ambao unatenganisha maisha ya sasa na maisha baada ya kifo. Kifupi ni kwamba kuna mashetani ambayo yako duniani na kazi yake kubwa ni kuua watu na kisha anachukua nafsi zao. Akamwambia na kazi ya kuwawinda hao mashetani ni mbaya kweli kweli na ni ngumu, kwa sababu wakati wowote ule kifo kinakuwa kiko mbele yako. Kwa kama umeamua kweli kabisa kuwa mpigania mashetani, basi ni vyema kabisa uamini kwamba wakati wowote ule unaweza ukafa. Mwamba kusikia habari za kifo tena, hapana bibi, siko tayari. Ikabidi bibi kumrudisha jamaa katika dunia. Basi alipofika huko duniani akamwambia jamaa kwamba kama ya mambo yanahusisha na masuala ya kufa, mimi siko tayari kabisa. Nijua tu tunawinda mashetani au sisi ndio tunawaua, lakini kama na sisi wenyewe tunakufa, basi mimi naona kwamba haina maana kwangu hata kidogo, naomba tu niende zangu. Kweli jamaa akawa anaondoka, na ili aweze kutunza siri hii ya kwamba hawa jamaa ni wawinda mashetani, itabidi kufutwa kumbukumbu zake. Kwa mchakato unaofuatia ni kwamba jamaa anatakiwa kufuta kumbukumbu zake, asikumbuke kabisa kwamba aliweza kukutana na watu ambao wanawinda mashetani. Sasa ajabu ni kwamba hawajaweza kugundua kwamba ndani ya mwili wa dogo kuna roho ya shetani ambayo ilikuwa imeingia humo ndani. Sasa wao wanashinda na shetani wanayemtafuta wasijue kwamba yuko ndani ya mwili wa dogo. Unadhani episode ya pili itakuwa na nini? Unaweza kuitazama hiyo hapo juu kabisa, imeweza kujitokeza wakati huu, lakini kumbushe tu gusa alama ya subscribe na alama ya kulike, kwani kila episode inatoka kwa haraka zaidi katika chaneli yetu. Asante.